Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa khatamal mursalin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Naam, ndugu zanguni watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa darasa zetu, na kama ilivyokuwa ada, yani kawaida, kuanzia sasa mtakuwa nami Khalifa Shaabani Mponda, na leo biidhnillah alhaqu jalla waala tutazungumzia dalili za mtu aliyerogwa. Dalili za mtu aliyerogwa. Dalili ya kwanza, ndugu zanguni watazamaji, ni kuota unalishwa vitu. Kuota unalishwa vitu usingizini mara kwa mara. Naam, hiyo ni katika dalili za mtu aliyerogwa. Kuota unalishwa vitu usingizini mara kwa mara, yani aktharu min marra, zaidi ya mara moja, zaidi ya mara tatu, zaidi ya mara tano. Hiyo ni dalili katika dalili za mtu aliyerogwa. Dalili ya pili, ndugu zanguni, ni kuota unalima na asubuhi unaamka umechoka sana. Unaota unalima, asubuhi ukiamka unaamka umechoka, umechoka kweli kweli. Ni katika dalili za mtu aliyerogwa. Naam. Dalili ya tatu, ndugu zanguni, ni kuota uko makaburini, msituni, chooni au jangwani. Maana majini miongoni mwa sehemu wanazoishi, wanaishi chooni, wanaishi majangwani, wanaishi makaburini. Kwa hivi ukiwa na kawaida ya kuota uko makaburini mara kwa mara, uko msituni mara kwa mara, uko chooni au jangwani, hiyo ni dalili ndugu yangu ya kwamba umerogwa. Ni katika dalili za mtu aliyerogwa. Dalili ya nne ni kupiga mihayo mingi mara kwa mara bila usingizi au njaa. Ukijiona una tabia ya kupiga mihayo mingi mara kwa mara bila ya usingizi wala njaa, yani hauna usingizi wala hauna njaa, lakini unapiga mihayo mara kwa mara, hiyo ni dalili katika dalili za mtu aliyerogwa. Naam. Naam. Dalili ya tano ni kujikuta umechanjwa chale au mikwaruzo mwilini. Kujikuta umechanjwa chale. Kuna chale zinaitwa chale tochi. Chale hizo wachawi wakikupiga hizo, popote unapoenda duniani wanakuona. Ni chale za hatari sana. Au mikwaruzo mwilini. Ni katika dalili za mtu aliyerogwa. Kujikuta umechanjwa chale au mikwaruzo. Naam. Dalili ya sita, ndugu zanguni, ni kuhisi vitu vinatembea mwilini kama nyenyere. Kuhisi vitu vinatembea tembea mwilini mwako kama nyenyere. Namna anavyo. Naam, ni katika dalili za mtu aliyerogwa. Dalili ya saba, kukata tamaa ya maisha na kuona kila kitu hakiwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa ya maisha, usikate tamaa ya maisha, usione kwamba kila kitu hakiwezekani, usihuzunike. Ya sahiba alhammi innal hamma munfarija, abshiri bikhairi, abshiri bikhairi fa innal farija Allah. Idha bulita fathiki billahi warda bihi innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allah. Usihuzunike, usikate tamaa. Sasa kukata tamaa ya maisha na kuona kila kitu hakiwezekani, hiyo ni katika dalili za mtu aliyerogwa. Naam. Dalili ya nane, ndugu yangu mtazamaji, ni kusinzia wakati wa ibada na kwenye hutuba za dini. Kusinzia wakati wa ibada na kwenye hutuba za dini. Kuna mtu kwenye hutuba za siasa wala asinzii. Kwenye hutuba za siasa, mambo ya demokrasia, wala asinzii. Lakini wakati wa ibada tu na katika hutuba za ibada tu, mathalan Ijumaa, nakuta mtu anasinzia, analala kabisa. Yani baadeni ukimuuliza, haya leo hutuba imesema nini, anaweza hata sijue. Ya Rabbi, Hiyo ni katika dalili za mtu aliyerogwa. Dalili ya tisa, ndugu zanguni, ni bosi na watu muhimu kukuchukia bila ya sababu za msingi, hata kama mchapakazi, lakini bosi anakuchukia, watu muhimu wanakuchukia katika maisha yako. Kazi unachapa, ya Rabbi, unashangaa mikosa langu nini ya Rabbi, nimekosa nini mimi maskini? Lakini bosi anakuchukia. Subhanallah, watu muhimu wanakuchukia, subhanallah. Hiyo ni katika dalili, ndugu yangu, miongoni mwa dalili za mtu aliyerogwa. Naam. Naam. Dalili ya 10 ni kuzama kwenye matatizo ya kimaisha na mabalaa yanakuwa kama ndio sehemu ya life yako. Mabalaa yanakuwa ndio kama sehemu ya maisha yako. Unazama kwenye matatizo ya kimaisha. Maisha yamezungukwa na matatizo, yamezungukwa na mabalaa. Hiyo ni katika dalili za mtu aliyerogwa. Dalili ya 11 ni macho kushindwa kuona darasani au ofisini, lakini ukiwa nje unakuwa sawa, lakini ukiwa darasani hauoni, ukiwa ofisini hauoni, lakini ukiwa nje au labda unasoma gazeti tu la kidunia unaona vizuri, unaona vizuri kabisa. Hiyo ni katika dalili za mtu aliyerogwa. Macho kushindwa kuona darasani au ofisini, lakini ukiwa nje unakuwa sawa. Dalili ya 12, ndugu zanguni, ni kuhisi kuna mtu amekusimamia au anakufuata nyuma, na ukigeuka huoni mtu. Ukigeuka huoni mtu, lakini ukikaa somewhere unahisi kama kuna mtu amekusimamia. Ni katika dalili za mtu aliyerogwa. Hiyo ni katika dalili za mtu aliyerogwa, ndugu yangu mtazamaji. Ama dalili ya 13 ni kuhisi kuna mtu anakusemesha lakini humuoni. Dalili ya 13 ni kuhisi kuna mtu anakusemesha lakini humuoni, lakini sauti ya mtu unaisikia kabisa. Dalili ya 13 ni kuhisi kuna mtu anakusemesha lakini humuoni. Hiyo ni katika dalili za mtu aliyerogwa. Ndugu yangu mtazamaji, dalili ya 14 ni kutamani kuacha au kuachika bila ya sababu za msingi. Na hii aghlabu inakuwa ni uchawi wa kugombanishwa, mnakuwa mmefanyiwa sihru at-tafriq, sihru tafriq, yani ni uchawi wa kugombanishwa. Uchawi huu tutauelezea kwenye mada yake maalum, lakini unaweza ukakugombanisha na wazazi wako, unaweza ukakugombanisha na mkeo na mumeo, unaweza ukakugombanisha na watoto, unaweza ukakugombanisha na bosi, unaweza ukakugombanisha na watu muhimu katika maisha yako. Kwa hiyo kutamani kuacha au kuachika kwa mume bila ya sababu za msingi ni miongoni mwa dalili za mtu aliyerogwa. Dalili ya 15, ndugu zanguni, ambayo ndio tutaifanya kuwa ni dalili ya mwisho kwa darasa yetu ya leo hii, ni kuingia kwenye hedhi bila ya mpangilio. Unakuta kwa mwezi unaingia, labda msichana anaingia mara tatu kwenye hedhi, au inapita hata miezi mitatu hajaona hedhi na hana ujauzito. Mwezi wa 4 huko ndo anaanza kuona hedhi. Hizi ndugu zanguni watazamaji na wasikilizaji na Waislamu kiujumla, ni miongoni mwa dalili za mtu aliyerogwa. Sasa nakuhusia na kuihusia nafsi yangu, ukihisi una dalili, ukijiona una dalili za namna hii, tupigie kupitia 0652 28 63 23 tukusaidie, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matatizo hayo yatakwisha kupitia dua na dawa za kisunna ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.